Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo ili tuweze kuzungumza nanyi kwenye masuala ya msingi ya chama chetu. Moja kati ya jambo ambalo tunataka kuzungumza kwa upana zaidi ni suala la uchukuaji wa fomu kwenye chama chetu za wabunge, wawakilishi kwa upande wa Zanzibar na madiwani kwa Tanzania nzima. Lakini kabla ya kuzungumza hayo, nitazungumza taarifa kidogo za chama, ndio nitaenda kwenye mada mahususi. Kama mnavyojua, tarehe 29 mwezi wa 6 tulifanya mkutano mkuu wetu maalumu kwa ajili ya kuchagua wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wagombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika zoezi hilo waliopatikana ni Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed kwa upande wa urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na kwa Jamhuri ni ndugu yetu Wilson Elias. Kwa maana hiyo, baada ya zoezi hilo tutasubiri tume ya uchaguzi waweze kufungua pazia la uchukuaji fomu kwa wagombea wetu. Lakini kabla ya zoezi hilo kufika, chama chetu kitakuwa na ziara. Viongozi wetu wa chama chetu watakuwa na ziara wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti. Muda mfupi kuanzia sasa ataanza ziara upande wa kusini pamoja na magharibi. Hivi tunavyozungumza ametokea kisiwani Unguja kwenye ziara ya kichama. Lakini pia viongozi wetu wengine, makamu mwenyekiti na mimi katibu mkuu, na hivi tunavyozungumza pia mlezi wa chama yuko njiani kesho kuondoka Unguja kuelekea kisiwani Pemba kwa ajili ya ujenzi wa chama chetu. Ndugu waandishi wa habari, katika hilo pia tuna zoezi maalumu la uzinduzi wa bendera yetu ambalo litapangwa na mtapewa taarifa. Lakini pia kama mnavyojua chama chetu ni cha kidijitali. Kwa hiyo tumeanza rasmi zoezi la utoaji wa kadi za dijitali za chama chetu. Baada ya kusema hayo, nataka nitoe taarifa rasmi kuhusu zoezi la uchukuaji wa fomu za wagombea ndani ya chama chetu. Ndugu waandishi wa habari, kuanzia tarehe 10 mwezi wa 7, yaani kesho, rasmi chama chetu kitafungua pazia la uchukuaji fomu za ugombea ubunge, uwakilishi kwa upande wa Zanzibar na udiwani kwa upande wa Tanzania nzima. Kwa upande wa fomu za ubunge, chama chetu ada yetu itakuwa ni shilingi 50,000. Kwa upande wa wagombea uwakilishi watakuwa ni shilingi 30,000. Kwa upande wa wagombea udiwani kwa ujumla itakuwa ni shilingi 10,000. Lakini kwa upande wa kina mama, chama chetu kimetoa free form. Kwa maana hiyo wagombea wa wanawake wote watachukua fomu bure kuanzia viti maalumu hadi za majimboni. Maalumu mpaka majimboni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, uungwaji mkono. Imetokea wanawake wengi wametuunga mkono kwenye chama chetu. Lakini kama mnavyojua wanawake wengi ni wajasiriamali, hali zao tunazijua. Pia chama chetu kina sera za 50 kwa 50. Hili ni lengo la kufikia ile idadi ya 50 kwa 50, ndio maana tukaamua kuwapa fomu bure ya kina mama. Bunge ni chombo cha heshima. Bunge ni chombo ambacho kinakwenda kupitia mikataba ya nchi yetu. Tunakwenda kutunga sheria. Lazima watu ambao wanakwenda kwenye bunge ni watu ambao wanaheshimika, ni watu ambao watakwenda kuirejesha ile thamani ya bunge. Sote tuko mashahidi, bunge lililomalizika lina tofauti na mabunge yaliyopita. Bunge hili ambalo lina wapinzani wawili lilikuwa lina tofauti kubwa sana na mabunge yaliyopita. Mabunge ambayo yaliweza kusimamia mikataba ya nchi, mabunge ambayo yaliweza kuishindikiza serikali kwenye mambo ya msingi kwa rasilimali ya nchi zetu. Sisi kama ADC tunahamasisha wanachama wetu wa rika tofauti, wa rika tofauti, wenye shughuli tofauti, lakini tutakuwa tuna mchujo kwenye chama chetu. Sio kwamba kila atakayeonyesha nia tu ya kugombea ubunge ataruhusiwa. Lazima kutakuwa kuna mchujo. Lakini wote tutawakaribisha, alafu chama kitafanya mchujo. Na tutawatangazia idadi ya wanachama waliochukua fomu, kiwango cha fedha ambacho kimepatikana na vitu vingine vyote tutawatangazia.